Hivyo ndio utadanganywa. Hivyo ndio utadanganywa mtoto wako akiwa mgonjwa ukataka kupeleka hospitali. Hata yeye mwenyewe wewe hujaregister. Unasema haifai. Sikiza, sikiza Nuru.
Asante sana Mr. Speaker, nitaenda mbio mbio kwa sababu mvua imeanza. And Mr. Speaker, mimi nitaongelea mada mbili peke yake. Nitaongelea mada ya corruption na mada ya Bwekse Bwekse Sakaja. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, corruption Ruto hawezi malizana nayo. And Ruto inafaa jue Ruto na kutuma Kakamega kwa baraza. Enda ushike huyo jamaa atoe pesa ya Ketraco. Na kutuma kwa Waluke, shika yeye atoe pesa ya mahindi. Na kutuma kwa Anne Waiguru, shika yeye atoe pesa yetu ya NYS. Na kutuma pia kwa Gachagua ile 200 million ulimrudishia. Kwa sababu Uhuru Kenyatta alikuwa amesema Gachagua ako na kesi ya kujibu kotini. Wakati ulilambishwa Biblia ukaona Gachagua ni msafi kama pamba, ukachukua hiyo pesa ukamrudishia. So Ruto, wewe ndio captain wa corruption. Hii maneno unasukuma kwa viongozi wetu wa Western. Juzi Natembeya umeshika ukaweka hapa ndani. Leo hii former governor wa Bungoma amekuwa kotini kwa sababu huyu mtu wa spika Wetangula, wewe spika Wetangula, fanya hivyo ukijua hawajavunja bunge. Ukivunja bunge, kampeni zako uende Uganda, uende Uganda. Pale Bungoma kuna wanaume kama wewe, si unasema umekomaa tangu umekaa kwa serikali 40 years, nionyeshe ile choo umejenga Bungoma. Choo choo Bungoma, zile choo ziko zote Raila Odinga ndiye amejenga huko.
Yaani Bungoma wanapukua wapi? Kuna mtu wa Bungoma kuna pesa. Swali ama nini?
Mr. Speaker, ni swali.
Yes, kuja kuja kuja.
Ni swali. Mr. Speaker, Mr.
Order, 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 order.
Speaker, ni swali na before niulize swali niko na point of information.
Soka kwa microphone.
Ask me question. Don't inform me.
Nuru, mimi ni mkaaji wa Bungoma. Umesimama mbele ya media kusema sisi watu wa Bungoma hatuna choo.
Tumeniuliza. Enda ukae pale.
Haya, haya, information.
Nimesema Mr. Speaker nijibu member akiwa hapa.
Information.
Wacha nikujibu ukiwa hapa.
Order, order.
Nimesema tangu Wetangula ingie kwa tangu Wetangula kuwa kwa uongozi, hajawahi jenga choo Bungoma. Zile choo ziko Bungoma ni Raila Odinga amejenga huko.
Sawa sawa sawa.
Mko na choo lakini si ya Wetangula.
Nuru, mimi ni mkaaji wa Bungoma.
Si ni ukweli?
Nuru,
Order, msikize. Order, order, order.
Nuru, mimi ni mkaaji wa Bungoma.
Wewe toka Bungoma.
Na ningependa kukuambia hivi mbele ya wanabunge.
Okay, eka sauti.
Ningependa kuambia hivi mbele ya wanabunge.
Order, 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 order.
Ni vizuri vile unaongea. Sikatani nayo. Lakini mimi nakatana na kitu moja. Kuspread propaganda yenye haiko na mwelekeo sio mzuri.
Aende ukae pale.
Kukuja mbele ya media kusema Wetangula hajawahi jenga choo Bungoma. Kwani sisi ni maendeleo ya Bungoma ni choo ya kukunywa?
Na si mnakulanga? Kwani ukikula si lazima ukunywe?
Heshimiane bana.
No, sawa sawa. But
Hapo debate ongea kitu yenye inamata bana.
Mr. Speaker, go and sit there.
Ukigusa Wetangula na kuanza kuongea vile unaongea hivi, unakuja kusana hiyo kazi.
Enda ukae huko. Mr. Speaker,
Rudi pale.
Maneno ya Wetangula wachana nayo.
Order, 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 rudi pale.
Mr. Speaker, hawa ndio magunzi Wetangula amepanda kwa hii bunge.
Rudi pale.
Na sisi tunaambia ukweli. Wetangula, Mr. Speaker, amekaa for long kwa government. Ile kitu anaweza kujivunia amefanya Bungoma ni kutoa kwa Askari Kombo kwa siasa, kutoa Mukhisa Kituyi kwa siasa. Sasa hii ana target Eugene Wamalwa na George Natembeya na Wangamati, kwa sababu ameshajua watu wa Bungoma wamerefuka, hawataki kusema ati Papa wa Roma, Papa wa Roma, na akienda Bungoma ananunua mipini wanavunja naye miguu.
But Nuru Okanga, Nuru Okanga. Musikali Kombo alitoka kwa siasa mwaka gani?
Sije Wetangula ndiye alimtoa kwa siasa.
No, no, no.
Ni Wetangula.
Musikali no, no, Nuru. Musikali Kombo alitoka kwa siasa 2007. Na Musikali Kombo ndiye alikuwa chairman wa Wetangula.
Enda kwa Wetangula alimfanyia nini?
Akianguka.
Alimfanyia nini?
Musikali Kombo ndiye alikuwa chairman wa Wetangula.
Wetangula alimfanyia nini?
Sikiza Nuru.
Before anguka alimfanyia nini?
Hakuna kitu alimfanyia.
Wewe ndio hujui.
Wewe ndio hujui.
Mimi nakaa Bungoma, wewe ni mtu wa Busia.
Order, mimi najua Bungoma bwana.
Busia na Kakamega imeshikana.
Nuru, order, order, Nuru sikiza. Nuru, usikuje hapa na propaganda.
Sawa.
Order, order, order. Order. Usikuje hapa, wewe order. Usikuje hapa na propaganda. Sikiza. Sikiza, sikiza, order, order. Order. Hautakuja hapa na propaganda alafu iendelee hapa. Order. Order Nuru. Hautakuja hapa na propaganda. Musikali Kombo. Musikali, sikiza. Musikali Kombo alikuwa chairman wa nani? Wetangula 207. Na out of 8, out of 9 eneo bunge za Bungoma, Musikali Kombo ndiye alianguka peke yake, ndiye alikuwa chairman.
Mr.
207 kwa election, ndiye alikuwa chairman.
Speaker, hiyo that is my opinion.
Aliangushwa na nani? Aliangushwa na nani?
That is my opinion.
Mimi naongea fact.
Fact gani?
We.
Mr. Speaker, asante sana. Mr. Speaker, tukiongea mambo ya Wetangula, mimi najua Wetangula kukuliko wewe. Mimi nimepakana.
We, Nuru tulia, tulia.
Asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi naongea nikiwa na confidence full. Wetangula amekaa kwa serikali almost 40 years. Mwenyewe alisema aliingia kwa serikali 1992 82. Hesabu hiyo miaka ni ngapi? Leo hii Webuye Pan Paper iko eneo gani? Bungoma County. Saa hii hiyo kampuni inapiga kutu. Wetangula ni speaker. Tangu Wetangula kuwa speaker ameandika watu wangapi Bungoma? Tangu Wetangula akuwe speaker amepewa vyeo akapeleka kwa nyumba yake. Na Kumicha, sitaki kusema hapo mambo ya Nakhumicha. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, watu wawili Western wameharibu uchumi wa Western. Musalia Mudavadi, Moses Wetangula. Na hawa watu na saa hii Mr. Speaker wameona George Natembeya, Eugene Wamalwa, Wangamati. Hata for information Mr. Speaker, ile kiwanja Ruto alienda kufanyia Madaraka Day, unajua ni Wangamati ndiye aling'ang'ana hiyo kiwanja kajengwa. Wetangula hakuna kitu anaweza jivunia nayo Bungoma. Who is Wetangula is Bungoma County? Wetangula kazi yake ni ugundu na kupiga watu mipini. Saa hii Mr.
Order, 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 Nuru tulia.
Speaker, nikimalizia Mr.
Tulia, tulia.
Speaker, when I'm finished my point.
Nuru. We, Nuru tulia. We member. Nimesema kama uko na swali inua mkono. Usiweke hapo. Kama uko na swali inua mkono.
Nikimalizia Speaker, juzi juzi Wetangula MCA wa eneo yake alikufa. Wetangula amesema huko ati hakuna mtu anaenda kukampeni huko, ati watu watapigwa mipini. Kwani yeye ndiye aliunda hii mipini? Unaweza unda mipini upige mtu na upigwe, na tutampiga Wetangula wewe, tutakuchapa cha huku eli, hata kama wewe ni speaker. Wacha nigusie Sakaja dakika moja. Mr. Speaker, Sakaja inafaa aende nyumbani. Nataka nishauri Raila Odinga, toka kwa mambo ya Sakaja, wachane nayo kabisa. Sakaja asikuja kukupaka uchafu. Project zinaendelea hapa, walikuja wakafanya hapa miradi zimekwama. Hata watu wetu hapa, wamama, wasichana wetu wamefungua manyumba, wamefanya hapa kazi, hawajalipwa pesa. Wengine wameenda kwa mwezi hawana pesa ya always. Alafu wewe unasema ati Sakaja asiende. Sakaja inafaa aende nyumbani, na Sakaja kazi yake ni mbwekse mbwekse na kukunywa bangi. Hiyo bangi kupeleka nyumbani. Na kuna kamjinga kengine pia anatembeaga nako kanaitwa Msiria. Kazi ya Msiria ni kutembea kwa mabaa kuchukua pesa. Hiyo ujinga fanyia huko town. Ukikanyaga Soweto hapa wewe, don't step this Soweto. Ukijaribu tunanyoa akili yako. Wewe ndio unajua mwenye atakuwa gavana. Uko na kura.